للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu, darsa ya Qur'an ambayo imesifiwa kwamba hakuna maneno yaliyokuwa mazuri kuliko maneno ya Qur'an. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma shrah sudurana wastamal abdanana wa atlaqa lisanana wa qawwi jinanana wa asra'a fuhumana wa qawwi azaimana bihawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tunaendelea na tafsiri pamoja na ufafanuzi mfupi kupitia aya hizi ambapo jana tumezianza katika hivyo na leo tunaendelea katika aya hizi kubainisha fiqhul hayat au fiqhul ahkam, zile hukumu zinazotolewa zinazochimbuliwa katika hizi aya. Fiqhul ahkam. Ishtamalat hadhihi alayatu ala ahkamin kathira, aya hizi zimekusanya hukumu nyingi ndani yake. Ubayinuha biijaz, mfasir anasema kwamba nazibainisha kwa ufupi, naziweka wazi kwa ufupi. Kwanza anasema lisaumi fadlun adhimun wa thawabun jasimu, funga ina fadhila kubwa na ina thawabu nyingi. Wayakfi fi fadli, inatosha katika fadhila zake, anna Allaha khassahu bil idafati ilayhi, ile kwamba Allah ameihusisha katika kulifia kwake. Hii saum kailifia kwake, hajailifia kwa mtu mwingine. Akasema kwamba funga ni ya fulani, kama yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kama Allah mwenyewe anavyosema katika kulibainisha hili kwamba hii saum ameihusisha naye, ameidhifia naye, yani kaidhifia kwake, hajaidhifia kwa mtu mwingine. Kama unavyosema mtoto wa fulani huyu. Ukisema mtoto wa fulani, mtoto wa haji, ina maana huyo mtoto amemdhifia na haji. Sasa hii ibada ya funga Allah hajaidhifia kwa mwingine yoyote, kama alivyobainisha mwenyewe katika hadithi al-Qudusi akasema, kullu amali ibn adama lahu, amali zote anazozifanya binadamu ni zake mwenyewe, illa saum fa innahu li, isipokuwa funga, hakika hii ni yangu. Anasema funga ni yangu, kwa hiyo ndio kaidhifia na yeye mwenyewe, hajamdhifia mwingine. Amali nyingine anasema ni zako mwenyewe, kullu amali ibn adama lahu, amali zote anazozifanya binadamu kwa ni zake mwenyewe. Anasema illa saum, amevua hapa isipokuwa amali ya saum. Anasema fa innahu li, hakika hii ni yangu, wa ana ajzibi, na mimi ndiye ninailipa hii. Kwa nailipa mwenyewe, ni yangu na nailipa mwenyewe. Amali nyingine anazofanya binadamu, Allah anasema ni zake, na akamwambia hiyo amali yako ukiifanya iwe ni nzuri sana, imekamilika vile vigezo vya kukulipa, kwa nitakulipa ukifanya moja kwa 10, nitakulipa kwa 10. Lakini hii saum ni yangu mimi na ndiyo nitalipa mimi mimi, kuonyesha kwamba atakachokilipa Allah kwenye hii ibada ya saumu, iwapo itakamilika tangu ulipoamka alfajiri na saumu mpaka ukafika jua likazama, ukawa hujatumia chochote katika mufattirat, katika vile vitu vyenye kufuturisha, kwa hujatumia chochote, si chakula na kinywaji tu na mengineyo hujafanya, kwa maana umeilinda saumu yako vizuri mpaka ikazama, jua likazama, muda wote wa saumu ukawa umeishi vizuri na saumu yako unailinda mwenyewe. Basi hapo ikiwa imekamilisha vigezo hivyo, ndio anasema hiyo ni yangu na mimi ndiyo ambaye nitalipa mwenyewe. Hata sikuambii, sikusemi ujira wake, ni ujira nono kabisa. Watakhsisu som bi annahu la, na kuihusisha hii som kwamba hii ni yake, maa anna alibadati kulluha la, pamoja na kwamba hizi ibada, anna alibadat kullaha lahu, pamoja na kwamba ibada zake zote ni zake, pamoja na kwamba ni hivyo, lakini hii saum anasema kwamba ni yangu na mimi ndio nitailipa hiyo. Li amrain, hii ni kwa mambo mawili, dhakarahuma al-Qurtubi, kazitaja hizo Imamu Qurtubi katika tafsiri yake inayoitwa Qurtubi. Ahaduhuma, moja katika hizo, anna saum yamna'u min maladhi nafsi wa shahawatiha, kwamba hakika saum inazuia zile maladhi nafsi, yale matamu, zile starehe za nafsi ambazo nafsi inapenda kustarehe kwayo, inapenda kupata ladha kwayo. Kwa hiyo saum inayazuia haya, wa shahawatiha, na matamanio yake na matamanio ya nafsi pia saum inayazuia hayo, na inakuwa hayapatikani kwa mfungaji. Na ndiyo maana akaambiwa yule kijana barobaro yule ambaye hajakuwa na uwezo wa kupata cha kuweza kuolea, hana sababu za kuweza kuolea mwanamke, na huku ana matamanio, kwa maana anataka mke lakini hana cha kuweza kummilikia mke, akaambiwa afunge. Fa alaihi bisiyam, basi ajilazimishe na kufunga. Fa innahu lahu wija, wakaambiwa afunge, na ni kwa sababu hii funga ndio inazuia yale maladhi nafsi wa shahawatiha, zile starehe na yale matamanio ya nafsi. Saumu ukifunga utaishi na njaa, ukiwa na njaa utatamani, alafu itaenda mpaka itakukata matamanio kabisa kabisa. Hayo mafuta mafuta ya kufanya wewe na shahawa za kuweza kutamania, ukifunga sana yote yanakatikana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kwa kubahatisha, amesema kwa uhakika. Kwa ukiwa barabara ukijihisi una matamanio mengi, ilazimisha na kufunga. Ikiwa hujakuwa na uwezo wa kupatia mke, kwa hiyo funga itakusaidia. Kwa hiyo saumu inazuia Matamanio ya nafsi, ma la yamnau minhu min sairi libadat, ambayo haiyazuii matamanio hayo zile ibada nyingine zote zilizobakia. Utafanya ibada nyingi tu, usitoke msikitini, fanya ibada tu, lakini nafsi ikiona tu au ikifikiria tu, matamanio yani shahawa zitakuja kwa ibada nyingine zozote zile isipokuwa saumu. Athani, jambo la pili aliyolielezea kwamba hii saumu ipate daraja kubwa kama hii, anna sauma sirrun baina al-abdi wa baina rabbih, hakika saumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Hii ni siri baina ya watu, vitu viwili tu, sisemi watu kwa sababu huyu Mola wake sio mtu. Baina ya wewe mtu na Mola wako ndio siri yenu, watu wawili tu. Kwa maana unaweza ukakaa faragha ukatumia cha kufuturisha na siwezi kukuona yote isipokuwa huyo Mola wako tu. Sasa ndiyo maana ikawa wewe umefunga, umekuwa na siri baina yako wewe na mja wako tu, wewe na yeye tu ndio ambao mnajijua au mnatambuana kama umefunga. Na inaweza kafika wakati pia wewe usijijue kama bado uko kwenye funga au funga yako imeshaondoka, bali Mola wako akawa ndiye anajua kwamba bado umefunga au hivi sasa huna funga. Kwa hii ni siri kubwa, la yadhharu illa lahu, haidhihiri kwa mwingine isipokuwa kwake tu. Fasara mukhtasan bihi, basi imekuwa ni mukhtas, imehusishwa kwake tu. Illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi wama siwahu min alibadat, na isiyokuwa somu katika ibada nyingine nyingine, dhahirun qad yadkhuluhu riya, kwa ni dhahiri kwenda ikaja ikaingia ria ndani yake katika ibada nyingine nyingine. Asawm yuiddu nafsa litaqwa. Hukumu ya pili katika hizi fiqhul ahkam, katika hizi aya tulizozisoma zinazoelezea ulazima wa kufunga. Asawmu yuiddu nafsa litaqwa, hii saumu inaiandaa nafsi na uchamungu. Ndio ibada pekee ambayo inakuandaa wewe kufikia ile daraja ya uchamungu. Biqaulihi taala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema la'allakum tattaqun. Kwa kauli hii fahuwa sababun taqwa llahi, basi hii saum ndio sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu yumitu shahawat, kwa sababu hii saum ndio inafisha yale matamanio. Waliannahu kama qala alayhi salatu wassalam, na kwamba hiyo kama alivyosema Mtume juu yake shukie rehma na amani, asiyamu junnatun wa wijaun, kwamba saum ni junna, ni ngome, ni ukuta maalum ambao unakulinda au unailinda nafsi yako na kufanya yale mengineyo yasiyotakikana. Yajuzu lilmaridhi walmusafir aliftaru fi Ramadhan, inakubalika kwa mtu mgonjwa na mtu msafiri kufutari katika mwezi wa Ramadhani. Wayajibu alaihim alqada, na italazim juu yao kulipa fi waqtin akhar, katika wakati mwingine. Walmaradhu almubihu lilfitri, na maradhi yanayohalalisha kuftari. Unaambiwa mgonjwa, sasa je, magonjwa gani? Unaambiwa msafiri, je, safari gani? Fi ra'yi akthari alfuqaha, katika muono au uoni wa wengi katika mafuqaha hawa maulama wa sheria ya Kiislamu, maulama wa sheria ya Kiislamu wengi wameonelea kwamba huwa alladhi yuaddi ila dharari fi nafs, yale maradhi ambayo yanahalalisha au unahalalishwa kufutari utakapokuwa ni mgonjwa. Sasa kwa uoni wa maulama walio wengi Wanasema huwa alladhi yuaddi ila darari nafs, ni yale maradhi ambayo yanapelekea dararun fi nafsi, kupata madhara katika nafsi. Kwa maana ukifunga kutokana na maradhi ulionayo, madhara yataongezeka, athari ya maradhi itaongezeka, itazidi. Sasa kwa maradhi kama hayo ndio nahalalishiwa wewe kufutari, yani kula mchana. Kwa maradhi kama hayo, usijekuwa umejikata udole kidogo ukasema wewe mgonjwa tena usifunge, lakini umefunga bandage kwenye udole wala huhisi maumivu yoyote, ni mgonjwa. Lakini je, mpaka maradhi kama haya? Sasa wengi katika maulama wamesema kwamba yale maradhi ambayo yatapelekea wewe kwa kufunga kwako kuongezeka yale maradhi, yani maradhi yako yatazidi kwa sababu ya kufunga. Kwa maradhi kama hayo ndiyo ambayo unaruhusika wewe au unahalalishiwa wewe kula mchana, na ile upate kutumia dawa ili upate afya ya haraka. Wal ibratu fi dhalika bima yaghlibu alayhi dhann, na mazingatio katika haya ni kwa vile ambavyo inaghilibu dhana, yani ile dhana yako itakavyoghilibu. Mimi nikifunga kwa maradhi haya, kwa maradhi haya yataripuka, yataongezeka. Kidhana tu, huna yakini hiyo, sababu hata ule kama umeandikiwa yaongezeke hayo maradhi yatazidi tu. Hata utumie dawa, kama hujaandikiwa kupona na mwenyewe Allah, yataongezeka tu. Si wengi tunatumia dawa lakini maradhi kama yanazidi, kisha narudi kwa dokta, dokta, dawa zile hazikunisaidia, nibadilishie nyingine. Sasa hapa kwa vile dhana yako itakavyoghilibu tu, kwa kujengea dhana kwamba nikifunga hapa, nisipotumia dawa ambazo nimepangiliwa na dokta kwa utaratibu maalum, kwa maradhi yataripuka. Kwa hiyo hapo utaruhusika ule mchana ili upate kutumia hizo dawa. Wa hadha adhabit huwa alladhi yattafaqu fihi hikmatu rukhsa fi al-aya, na hiki ndiyo kidhibiti ambacho zile yale makubaliano pamoja na hikma za ile ruhusa ya kufunga ya kuftari yale zilizotolewa katika aya. Wa hiya iradatul yusr, nayo ni kukutakia wepesi, kutaka wepesi au kumtakia huyu binadamu au huyu mu'min kumtakia wepesi, wa daf'il usr, na kumuondolea ule uzito, kwamba apate kula mchana, atumie dawa ili apate ule wepesi. Kwa maana akifunga wepesi hautapatikana, bali utapatikana uzito zaidi. Sasa kwa vile tunatakiwa wepesi, huyo ndio umehalalishiwa hilo, ndio hikma hiyo ya kule kuhalalishiwa huku kula mchana. Wa dhahiru lafz i'tibaru mutlaqu al-marwa bihaythu yutlaqu alayhi ismu al-marad, wa ila dhalika dhahaba Ibn Sirin wa Ata'u wal Bukhari. Na kwa mwenendo huu ndio waliopita Ibn Sirin, Atai na Bukhari. Kwa maimamu hawa, maulama hawa ndio walikopita huko kuelezea ni maradhi gani ambayo utaruhusika kuftari, kwa maana kula mchana. Wa amma safaru almubihu lilfitr, ama safari ambayo inahalalisha kuftari, faman kana minkum maridan au ala safar, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au atakuwa ni msafiri. Mgonjwa, maradhi tumeshaambiwa hapo kwa ijtihadi za wengi katika maulama. Sasa je, kwa upande wa safari, ni safari gani au safari aina gani? Safari yenye kiwango gani? Safari gani na safari kiwango aina gani? Fahuwa alladhi yubihu qasra as-salati rubaiya. Kwa hiyo kiwango kwanza ni ile safari ambayo inahalalisha kufupisha sala. Zipo swala ambazo tumeruhusiwa kufupisha, ni swala za rakaa nne.
Badala ya rakaa nne utaswali mbili ukiwa ni msafiri. Je, tumeambiwa ni safari yenye masafa gani? Au umetoka hapo juu hapo barabarani ukaja hapa bondeni, safari hiyo. Sasa pia safari hii kwa kuwa umesafiri ndio nayo futari. Umetoka Nungwi umekuja hapa Kidoti, ni safari hiyo. Je, pia safari hiyo futari ule mchana? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba safari ambayo inahalalisha kufutari ni safari ambayo inahalalisha kufupisha swala. Wa qadruhu, na kiasi chake safari hii, fi ra'yi jumhur, katika rai yani ule muono mtazamo ya jamhuri ya maulama, 16 farsakhan, ni farsakhi 16.